Hakuna mkulima anaficha mahindi ama maharagwe ama cereal yeyote ile. Hakuna. Sisi huwa tunalima kama biashara. Mahindi tunayolima hapa si raha, nimechukua loans, AFC loans, bank loans ndio tulime. So ninapolima naangalia ile gharama nilitumia na ile loans nilichukua. Haiwezekani niuze kwa negative. Ukiuza negative umeua hiyo mkulima completely. Ukiua mkulima completely, ngoja shida yako mbele Mkenya. Mwaka mbili, mwaka moja ijayo, mtatandikwa na njaa. Ndio sasa mnaanza kuwa na tamaa ya kuambia nchi ya Kenya, mulete chakula kutoka nje. Nani aliwalimia hiyo chakula ya nje? Mbolea aina gani ilitumika? What type of pest chemicals ilitumika kuko ng'ambo kwa hiyo pests? Nimeona hata sometimes vile tunalima sahii, kuna kwekwe ya aina fulani imekuja, hatukuwa nayo, na imeambatana na mbolea ama sijui ama mambo hayo yote, ama hiyo chemical imekuja kulete mutation kwa hii makwekwe ya Kenya. Unapika hivi na saa miti ingine yenye chemicals huwezi ua. So ningeonelea tupeane priority kwa wakulima wetu. Chakula yetu afadhali hata faeni nguo basi kutoka nje, kama hii yangu inatoka Indonesia. Fine, nunua. Lakini tumbo, chakula ile inaingia kwa tumbo yangu ndio niwe healthy. It must be made in Kenya. Graciously and kindly, tujaribu mambo mengine. Hata kama biashara yako ni tamu sana, tuweke bidii kwa mambo ya chakula isaliwe hapa kwetu,